Unapozungumza hivyo nina rudi nyuma miaka kama 10. Niliwahi kuzungumza miaka hiyo, nishafanya interview na Paul nyingi tu. Aliwahi kuniambia kipindi ambacho mnaishi ghetto. This time najua hauko tena ghetto.
Kabisa.
Yale maisha unayakumbuka?
Anakaa apartment.
Hayo umesema wewe mtumishi.
So wewe ukakaa tu umevaa suti.
Sawa. Sawa, sawa. Unakumbuka yale maisha ambayo mlikuwa mmeyapitia?
Kazi sana. Sana. Yale maisha juzi tulikuwa tunapiga story. Po yuko Kenya na ZORAVO. Kwa hiyo tulikuwa tumefanya video ile video call. Kwa hiyo tulikuwa tunahadisiana. Tulikuwa tunaishi chumba kimoja Mwananyamala. Lakini
Nakikumbuka paka kile chumba nishafikaga pale.
ni aina fulani ya nyumba, yalikuwa ni maisha ya namna yake.
Ndio.
Tulikuwa tuna share vitu. Nakumbuka katika story ambayo siwezi kusahau, mimi ndo nilifanikiwaga, nilikuwa napenda kuvaa sana toka zamani.
Ndio.
Kwa hiyo nilinunua, kuna jeans nilinunua. Ile jeans ilikuwa inavaliwa Jumatatu hadi Jumatatu, lakini na watu tofauti. Kwa hiyo
Kwa Jumatatu Jumanne ulivaa wewe.
Serious?
Jumatatu Jumanne mimi nikiitoa tu ameichukua Po. Po akiitoa tu kaichukua ZORAVO. Kwa hiyo na kulikuwa na koti fulani tulikuwa tunapishanisha tu, nikialikwa kipindi hicho Po ndo alikuwa bado, mimi nilikuwa sijaanza kufanya vizuri na ZORAVO. Lakini tulikuwa tunapata huduma. Kwa hiyo tulikuwa tunapishanisha. Akipata huduma yeye, kwa sababu jinsi ndio hiyo, inabidi sasa sisi tunatulia, tunakuwa katika hali ya kawaida, afu Po anaenda kuhudumu naye.
Ndio.
Yaani hiyo ni moment ambayo naikumbuka. Chakula kilikuwa hakuna. Tulikuwa tunakula mlo mmoja. Wakati mwingine unakuta sasa kwetu sisi Po ndo alikuwa ameendelea. Kwa hiyo sasa na aina yake ya ulaji huwezi kushare naye. Anakula aina fulani ya vyakula, anachanganya maziwa ya mgando na wali, vitu vya ajabu.
Mbona fahamu anakulaga yani vyote vinaenda ni kwa wakati mmoja yani.
Kwa hiyo huwezi, unamtazama tu, huwezi huna cha kufanya kitu anachokula.
Sawa. Anacheka.
Yaani ilikuwa ni maisha fulani, lakini tuliishi, ambacho nakikumbuka kikubwa, tuliishi kwa upendo.
Anacheka.
Ilikuwa ni ngumu sana tukiwa nje katika hali ya utumishi na katika hali ya kuishi, ugundue kinachoendelea ndani. Either kwangu mimi, either kwa Po ama na ukitukuta wote, Po alikuwa ameshaendelea, ila ulikuwa huwezi kututofautisha. Ilikuwa kwa kulikuwa kuna upendo fulani na ilikuwa ni kipindi cha kujengwa kiutumishi.
Zola eti ZORAVO. Je, umewahi kutoka kwenye huduma, umetoka kuhudumu, Roho Bwana alishuka nini na nini, afu ukajikuta hauna nauli na hawajakutoa wale watu kwa sadaka, afu ukatimba kwa mguu.
Ilikuwa ni Chang'ombe. Kwa hiyo nikatoka Chang'ombe hadi Mwananyamala kwa mguu.
Kutoka Chang'ombe. Chang'ombe. Mguu kwa mguu bro.
Mguu kwa mguu, mguu kwa mguu hadi na sio mara moja.
Mpaka Mwananyamala.
Nyingine ilinikuta Kigamboni. Kwa sasa nikatoka, nilipofika feri, wakati nakata kuna mtu ambaye alikuwa kwenye huo mkesha. Kwa hiyo alivyoniona akaniambia, mtumishi, acha mimi nikukatie zile tiketi za kukata.
Hizo tiketi.
Kwa hiyo nilivyovuka tu pale, kwa hiyo nikatembea tena kutoka Posta mpaka Mwananyamala.
Jana kwenye Instagram nimeposti picha zangu za zamani.
Mzee. Usimwone mtu leo hivi.
Na nimeandika pale juu sentensi ya kwanza, kuna sauti ilikuwa imenijia ile ya Kibu Dennis alipoifunga Yanga, kwamba usimkatie mtu tamaa, usimkatie mtu tamaa, kwenye ile picha. Kwa hiyo nilikuwa nimepost.
Lakini mimi kilichoniuma hukunipa hata asante. Kwa sababu picha ya kwanza nilikupiga mimi.
Sasa ndio hiyo picha ya kwanza
Yaani mimi imenichouma tu kwamba pale kwenye social media huku kuna mtu ndo alinipiga picha.
alinipiga Jimmy,
Malizia, yaani huo ujumbe nitaka nije niseme umeandika vizuri. Lakini kwa nini ukusema kwamba aliyepiga picha ni nani?
tumeenda kushuti Kinyerezi huko. Wakati huo mimi na Jimmy ndo nilikuwa nimeendelea.
Nani kweli? Basi sio uongo. Brother kanilisha kaka hizi misosi hii. Afu mwana alikuwa na sifa huyu, nitalipa tu. Afu yani yeye ndo wa kwanza kulipa. Mwana sifa, sifa anayo sana.
Tarifa.
Kwa hiyo tumeenda kushuti Kinyerezi huko.
Na ni kweli wala sio uongo. Na gari mafuta kaeka yeye.
Kwa hiyo nikaonyesha tu nilipokuwa hizo. Alafu na picha nilipiga niko mbele bonga ndinga, nisha nawili hapo. Umeelewa hapo? Picha ya pili, picha ya tatu nasherehesha, yani huko nimeenda sehemu, nimemaliza kusherehesha.
Wakaambia mtumishi, leo umebonda vizuri sana.
Kwa hiyo
Uende na amani ya Mungu. Nikaondoka kwa mguu na suti yangu nikavua nikaweka begani. Picha ya nne nimepost ninafanya event ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Naendelea hapo. Picha ya tano nimepost niko Mbulu, Haydom, nimepigwa na vumbi kichizi, niko kwenye pikipiki.
I don't.
Picha inayofuata ya sita nimepost niko airport naenda Dubai.
Dubai.
Naendelea hapo. Kwa hiyo kila moment nilikuwa naiangalia hapo ilikuwa inanipa hatua ya kumwambia kwamba usimkatie mtu tamaa.
Kabisa.
Na wakati mwingine tulipokuwa tunapita hivi, Jimmy anajua tulikaa sisi tulikaa ghetto.
Kabisa.
Kwa kuna vitu vinatokea kabisa, tunajifunza kupika, yetu kula vitu vya ajabu. Yaani na mimi na notes kabisa nimeandikiwa, maji weka kikombe kimoja, yachemke dakika 15, weka mafuta
Kaka, hiyo kitu hatuwezi kusahau hiyo.
Kiasi fulani.
Hiyo kaka.
vizibo vitatu,
Kaka, hiyo kitu.
Vizibo vita.
Ah, we.
weka sijui tambi.
Hiyo hatuwezi kusahau. Hiyo siwezi kusahau hata dakika kaburini hiyo.
Kaka, tulikuja kupika kitu, tambi zinaelea tu.
Kweli kabisa, sio uongo. Alafu mjinga akanitia moyo, akaniambiaje?
Yesu yupo.
Hii tunachuja. Hii tunachuja hii.
Maji yatoke baki tambi.
Yaani hapo kama tunapiga fresh tu.
Ikabidi tuchukue chujio, mara tukapiga simu.
Ah, maisha.
Sasa mbona formula huku imetoa? Sasa mmekosea.
Umekosea.
Tambi ishalegea. Kama mwanangu Jimmy, hizi bwana nyepesi. Tuweke chujio,
Tujuje.
Chuja.
tuoge hivi cha.
Weka. Kamata na Pepsi na Coca. Ah, kaka inaenda.
Mungu yupo. Haki ya mama.
Acheni. Acheni.
John, tunakufurahia sana. Yaani
Amina.
Sana.
Amen.
your growth in future is promising.
Amen.
Msiache.
Amen.
Tunapoona sisi kuna watu wanakwenda na inakwenda, pia ina encourage wengine.
Amen. Amen.
Wakati sisi tunafikiria kutengeneza kipindi cha kwanza cha TV cha gospel kwenye TV secular, haikuwa rahisi.
Amen.
Yaani kuna watu ambao washaanza kabisa, yani sisi tunajuaga walitupa ultimatum kwamba tutamwacha Yesu. Lakini tunaambiaga sisi labda itokee tu Yesu mwenyewe sasa, mimi nimewachoka, lakini sisi wenyewe na Yesu tunajuana.
Nimewachoka. Ah, we.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima, kuna mnapokwenda kuna watu ambao wanakuja pia wanaona kwamba ngoma game inawezekana.
Kabisa.
John Lisu alipokuwa anaanza kufanya event ya live recording, watu wanasema, jamani, hii itawezekana.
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 Lakini sasa teknolojia inabadilika, maisha yanabadilika. Leo hapa tunaongelea ambavyo digital platform ni changamoto. Yaani baada ya miaka 5 10
Itakuwa
Tutasahau.
haitakuwa tena
Tutasahau.
kabisa.
digital ni changamoto.
Kabisa.
Yaani will come a time uko mbele. Yaani kama yule Martin Luther alisema I have a dream. Yaani will come a time ambayo itafika wanamuziki ili yani akina tucheze nyimbo zao na nini na nini. Yaani mbali tu ile kupata wale sijui mrahaba sijui na nini. Wanamuziki wanaweza kuwa wanalipwa, watu stations zinanunua.
Yes.
Yaani huu tunataka tuwe nao sisi.
Yes, yes, yes.
Kabisa. Kabisa.
Yaani hao wengine wote sawa, YouTube usiweke mpaka uchakae kwetu.
Kabisa. Mpaka uchaka.
Then tutaulizi YouTube baada ya wiki mbili, baada ya kwa sababu gani? Watu wanatengeneza content, watu wanatengeneza impact kwenye jamii ambayo inawazunguka.
Kavishe, mtu anakupataje social media? Kwa mtu ambaye anataka kuona wimbo, unatumia jina gani?
So, social media kwanza, okay, wimbo kwa YouTube tayari.
Ndio.
Monday utakuwa kwenye hizo digital stores zote, iTunes.
Sawa.
YouTube ni John Kavishe.
Sawa.
Lakini page natumia John Kavishe na sehemu zote hizo ni John Kavishe.
Ndio. John Kavishe. I say, kwa mtu ambaye unafungua TV asubuhi, tuko na Kavishe ambaye ametupa historia kidogo nzuri hapo nyuma, lakini pia ana nyimbo ambayo ameitoa inaitwa Ananipigania, na amesema nyimbo hii imetokana na nini, na ameeleza jinsi ambavyo imekuwa ni baraka kwa watu wengine.
Yeah.
John, ukijiangalia hivi after 5 years unajionaje kwenye music? Kuna kizazi kinakuja na unakiona.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa. Kuna kizazi kinakuja kama ambavyo sasa sisi tumewapokea, naamini sisi pia kuna watu wanatupokea.
Ndio.
Advantage tulionayo sasa hivi, kuna muunganiko wa generation.
Ndio. Yes.
Inawezekana kwa kwetu sisi kulikuwa na changamoto kidogo, ukiangalia kuna kagap hapo katikati kwa wale tuliowapokea, lakini for now Kuna kitu Mungu tu amekiruhusu, kuna muunganiko wa generation.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nawaonea wivu ambao baadaye watakuja kutupokea sisi, kwa sababu kuna namna tumeunganika nao. Na kwa hiyo mimi naiona miaka 5 ambayo ni ya baraka sana sana kwenye gospel industry, especially Tanzania.
Wow. Wow.
Tanzania kwa sababu pia recently gospel industry East Africa, Tanzania ndio inayofanya vizuri.
Yes.
Yeah.
Na hiyo ni nakumbuka prophecy alifanya yule wa Zambia, anaitwa nani mtumishi Sam yule. Nampendaga sana kumfuatilia, anaitwa nani? Evans, nikumbushe yule mtumishi ambaye tunauaga kwenye social media kwetu Chomoza tunamposti sana, ni Mzambia kama sio ni Mzambia, of course yuko Zambia. Hata wakati wa kuapishwa kwa Rais Kenyatta alikuja, anaitwa nishakutumiaga huyu, mara nyingi posti zake tunaposti sana, anaitwa nani Mungu wangu? Okay, nitalikumbuka. Aliprofess kwa habari ya mwaka jana, alisema anaona mziki wa Tanzania ukikua pamoja na Kenya, lakini Tanzania ndio umekuwa zaidi, na aliprofess kwamba kuna waimbaji watakuja watafanya vizuri.
Okay. Okay.
Ni kama prophecy aliopewa Bella Kombo. Ilikuwa ni mtumishi gani yule alimpa kwamba utafanya vizuri kwenye alipewa prophecy sijui nadhani kwa Kenya, eh?
Sio kwa Kenya. Sio kwa Kenya.
Okay.
Kwa Kenya akapewa prophecy kwa habari ya uimbaji wake kwa mwaka huu, na obvious imekuwa hivyo, imekuwa ni hivyo,
Obvious imekuwa hivyo kabisa. Kabisa yani.
imekuwa ni hivyo.
Kwa sasa Tanzania, tuko kwenye nafasi, Mungu ametuamini.
Yes.
Ametuamini sana.